Mnakumbuka ile ligi ya maneno au vita ya maneno iliyotokea miezi kadhaa iliyopita baina ya wasanii hawa wawili wa muziki wa Bongo Flava, HARMONIZE pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake wa zamani. Sasa hiyo vita naona HARMONIZE alitaka kuirudisha na safari hii, lakini Diamond Platnumz ni kama kamkwepa hivi na ameamua au amechagua kukaa kimya. Kipindi kile kama unakumbuka walikuwa wanarushiana maneno, ikafikia mahali Diamond Platnumz akasema basi ushindi nimekupa wewe, akaacha kumjibu, ila HARMONIZE akaendelea kushambulia au kumshambulia kwa maneno. This time around, hii ni siku ya jana by the way. Diamond Platnumz aliposti, ilikuwa ni orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi June kwenye mtandao wa YouTube mwaka huu 2024. Nambari moja ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na views milioni 33.7. Nafasi ya pili ni Vanny Boy Rayvanny 23.1. Nafasi ya tatu ni ZUCHU 13.7. Nafasi ya nne ni Mbosso 11.6. Nafasi ya tano ni HARMONIZE 11 milioni 11. Na hisi HARMONIZE kamaindi hapa kushika nafasi ya tano, ndio maana amekasirika. Amezoea anashikaga nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Sasa safari hii watoto wote wale wa Diamond Platnumz, Rayvanny, ZUCHU, Mbosso wamempita HARMONIZE. Sasa ndo maana HARMONIZE amemind hapa. So Diamond Platnumz anamaanisha kuanzia nafasi ya pili, tatu, nne pamoja na tano ni watoto wake. Nafasi ya sita ni Jay Melody 8.4, nafasi ya saba Alikiba 6.7, nafasi ya nane ni Jux 6.6, nafasi ya tisa ni Marioo 4.8, nafasi ya 10 ni Phina 4.5. So nimegundua kwa nini HARMONIZE kamaindi. Baada ya Diamond kuposti orodha na kuandika Simba na wanawe, hiyo orodha ilivyokuwa inamuonyesha HARMONIZE ameshika nafasi ya tano, ndio maana amemind. Always imezoeleka anashika nafasi ya tatu nyuma ya Rayvanny au nafasi ya pili mbele ya Rayvanny. Safari hii amepitwa mpaka na ZUCHU, amepitwa mpaka na Mbosso, ndio maana kamind. So alichokifanya akaposti yeye ile YouTube trending tab hapa nchini Tanzania. Nafasi ya kwanza ni ngoma ya Sensema ya kwake HARMONIZE akiwa Rayvanny akiwa na HARMONIZE. Nafasi ya pili ni Siji ya ZUCHU. Nafasi ya tatu Binadamu ya Kontawa akiwa na HARMONIZE. Nafasi ya nne ni Disconnect ya kwake HARMONIZE akiwa na Marioo. Alafu akaandika where are you daddy? Aya, daddy uko wapi? So alitegemea pengine Diamond Platnumz atamjibu, lakini hali haijaenda hivyo na Diamond kaamua kabisa kumkaushia. So Diamond kakausha kabisa, haijawa kama kipindi kile walipokuwa wanajibizana. So nimegundua kwa nini HARMONIZE kamind kwenye ile orodha, kushika nafasi ya tano, ndo maana kamind. Jamani, maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.